Wabarakatuh. Ndugu zanguni, nadhani sisi wote ni mashahidi ya kwamba siku zote au mara nyingi tunapokea taarifa za misiba, taarifa za vifo vya watu wengine, na mara nyingi tunapopata taarifa hizo huwa tunauliza sababu ya mauti yake huyo aliyefariki, lakini pia tunauliza mahala ambapo unafanyika msiba, lakini kadhalika huwa tunauliza muda wa msiba, muda wa mazishi, anazikwa saa ngapi. Ikiwa tunapokea taarifa za misiba ya watu, tunauliza sababu za mauti ya watu, tunauliza mahala pa kuzikwa, tunauliza muda wa kuzikwa, lengo tukawazike. Ndugu yangu, iko siku pia vile vile watu watapokea simu za taarifa ya msiba wangu mimi na wewe unaniangalia na kunitazama. Ikiwa watapokea taarifa za misiba ya watu, iko siku vile vile watu watapokea taarifa za misiba yetu mimi na wewe. Wajibu wetu ni nini? Sisi wote ni maiti, ila muda, kila mtu na muda wake. Kila mtu anatamani kuishi duniani milele, lakini haiwezekani. Mauti peke yake ndio ambayo anamuondoa mja duniani na kumpeleka akhera. Laiti kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuwa ameweka geti maalum, akasema waja wangu, geti la kuendea akhera lile pale, muda wako ikifika utapewa taarifa kwamba wewe muda wako umefika, unatakiwa uondoke duniani upite kwenye geti lile uende zako akhera. Nadhani hakuna mtu angefanya hivyo, hakuna mtu angekwenda. Lakini Mwenyezi Mungu kafanya mauti ndio mlango peke yake, ndio geti peke yake, ndio kibali peke yake, ndio tiketi peke yake ya sisi kuelekea akhera mbele ya Allah Subhana, ili tukahukumiwe kutokana na matendo tuliyoyatenda, ili tukalipwe kutokana na amali tulizotenda. Ndugu yangu, albiru la yabla wa dhambu la yumsa wa dayanu la yamutu, ishi ma shiita kama tadini tudani. Hakika ya wema hauozi na dhambi haisahauliki na mlipaji hafi. Ishi utakavyoishi, utakavyofanya ndio utakavyolipwa. Ukiswali utakwenda kulipwa kwa mujibu wa swala zako. Ukiishi kwa zinaa utakwenda kulipwa kwa mujibu wa zinaa zako. Ukiishi kwa kutukana watu na kujifanya mbabe na kujiona una kibri utakwenda kulipwa kwa hayo. Ukiishi kwa dhulma, chuki, hasadi na kuonea vya watu choyo utakwenda lipwa kwa hayo. Kumbuka ya kwamba mlipaji hafi, Mwenyezi Mungu la yamutu, hakika Mwenyezi Mungu hafi. Zingatia maneno yangu. Kama unavyopokea taarifa ya msiba wa ndugu yako, kuna siku watu watapokea taarifa ya msiba wako. Vile vile wataulizana sababu ya msiba wako, mahala unapofanyiwa msiba wako, muda utakaozikwa. Sasa mauti yatosha kabisa kuwa mawaidha kwetu. Wanapokufa wenzetu, basi manake tunatakiwa sisi kuzinduka, kujiandaa.